Sasa nani ingekuwa mama yako, namzungumzia Shida Masamba, angekutaka ushauri, bwana ABILAHI mwanangu mkubwa, nataka niolewe. Kuna mwanaume ambaye ni yule pale ambaye ni KOBISI KIKALA. Wewe ungeweza kumshauri mama olewa naye huyu baba?
Kwa mimi singekuwa na unachekesha.
Mama akakutaka ushauri bwana, na penzi jipya, Jobless yule pale, ungemwambia mama yule baba safi tu olewa naye.
Kwa haraka haraka asingemkubali, kwa haraka haraka asingemkubali. Ni hivyo tu, mambo yamekuja hivyo kati, hivyo amekutana wenyewe kaozeshwa huko, mimi sina habari hivyo, na mimi twende kazi.
Usingemkubali.
Ah, singekubali wewe.
Kobisi usingemkubali kwa babako.
Ah, singekubali. Si vile tu kashaozeshwa na mzee Kikala itakuwaje? Hivyo.
Na shida gani?
Hmm?
Na shida gani?
Ah, yule mzee naye bwana yupo serious yule. Mambo yake tu ah. Ndio maana elewi na mtoto wake. Mm. Wala wenzake hawamuelewi. Mm.
Kwa hiyo wewe unavyoona mama yako Shida Masamba ama KOBISI KIKALA, yupi ambaye ana shida? Maana sio tu unaona ya wenzako, wakati wa mwenyewe kwako kuna bomu ndani, mcheza chura ile inafahamika hivyo.
Wote wana shida. Wote wana shida kama Shida alivyokuwa jina lake Shida Masamba, naye shida tupu. Mm. Kwa hiyo wamekutana na pia naye pipa na mfuniko. Hata miili wameendana wote. Mm. Ndege wafanana nao ruka pamoja.
Bana, mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel yetu. Ni mwendelezo kwenye kile ambacho tumekianzisha, mahojiano na wasanii ambao kwa hakika naweza nikasema ungetamani kuwasikiliza ama ungewatamani kuwatazama juu ya mazuri ambayo wamekuwa wakiyafanya kila kukicha. Na nikwambie tu ya kwamba moja kati ya tamthilia ambazo zinapendwa kwelikweli ni tamthilia ya Kombolela. Tayari Nyundo TV sambamba na Hatua TV tumeshakitananga, tumeshafanya mahojiano na wasanii wote ambao wanapatikana kunako tamthilia hiyo. Tumezungumza nayo, wametuambia vile ambavyo wameweza kushiriki, lakini kubwa zaidi wameweza kufahamu maisha yao, safari yao ya kisanii mpaka pale ambapo wamefika muda huu kupitia kwenye nyumba ya Mzee Kikala. Na ukizungumzia nyumba ya Mzee Kikala, ukizungumzia familia Kombolela, unazungumzia ndugu yangu mmoja hapa anaitwa ABILAHI, mtoto halali kabisa wa Shida Masamba, pia ni mtoto wa kambo wa KOBISI KIKALA, Jobless wa Taifa. Naweza nikasema hivyo, pia naweza nikasema ni mjukuu wa Mzee Kikala kwa sababu ni mkwe, amini kwamba Mzee Kikala Shida Masamba mkwewe, huyu ni mjukuu wake. Nadiriki kusema hivyo. Mmoja kati ya watu ambao wana ushirika wao, wana sanaa nzuri kabisa wameionyesha kwenye tamthilia ya Kombolela, na sisi tukasema tusiliache hili lipite. Tumeshazungumza na wasanii wote, naweza nikasema hivyo takriban wote, bado wachache sana miongoni mwa wachache waliobaki, sambamba na ABILAHI. Tunazungumza naye tuambie vile ambavyo ameweza kushiriki kwenye tamthilia hili ya Kombolela, lakini kubwa zaidi safari yake ilianzaje mpaka kufikia pale ambapo amefikia. Kama kuna cha ziada ambazo ulitamani ukifahamu, unakwenda kukifahamu kutoka kwa ABILAHI. Mzee, inakuwaje?
Ah, kama kawaida.
Mambo yanaenda.
Mambo yanaenda.
Kiuhalisia mule unakuwa kama mchangamfu mchangamfu, lakini hapa umekuwa mpole. Ni shida nini?
Ah, huu ndo uhalisia wangu kwa sababu pale nipo kazini, natakiwa kuwa vile kumcheza ABILAHI. Kwa sasa hivi nipo out of ABILAHI, nipo mimi kama mimi, Rashidi.
Ah, jina lako mwenyewe unaitwa Rashidi.
Rashidi Ramadhani ndo nipo hapa. Yeah.
Watoto wangapi kwenye familia watu huenda wakatamani wafahamu hili?
Ni mtoto wa kwanza. Mm. Katika familia ya watoto wawili. Mimi ni wa kwanza na mdogo wangu wa kiume pia. Mm.
Ni umri gani?
Ana miaka 12 sasa hivi.
Na anafanya sanaa kama vile ambavyo unafanya?
Hapana, anasoma.
Lakini unaishi siku moja na yaje kuwa msanii kama vile ambavyo unafanya?
Ikimpendeza kwa sababu halazimishwi mtu. Ya, kama ilivyo kwangu mimi nimependa kufanya hivyo nafanya na naendelea kufanya. Yeah.
Safari yetu sanaa ilikuwaje ama ilianzia wapi mpaka sisi ambao tuliokuona kwenye Kombolela tumekuona kwenye Kombolela? Ulihaso mtaani, ulitafuta namba mpaka leo umeipata, ama buba umetokea tu mara kwenye Kombolela?
Safari ipo. Yeah, hustling lazima ziwepo. Kwa sababu mara ya kwanza kabisa nakumbuka nilikuwa nafanya kazi ya aluminium. Ya, kabla ya sanaa. Kufanya kazi ya aluminium hivyo kwenda kwenda mambo na kule yakawa magumu hivyo, unaenda upate hela, itabidi tena utoe hela huku ufanye nauli. Nikawa tu mtaani. Sasa bi mkubwa wangu kuna siku akapita akakuta watu wanashuti. Movie movie tu hivi, akaniambia mwanangu, nimeona kuna watu wanashuti bwana, vipi unapenda kile kitu?
Yaani mama ndio aliona tunashoot.
Ya, mama yangu aliona. Nikamwambia ah, napenda. Sasa mimi hapo kipindi hicho akili yangu wote nilikuwa natamani tu, yani nilikuwa na wish kuwatazama wale wasanii wakubwa, yani kwamba yes, nikienda na mimi nitawaona live hivi, yani hivyo yani. Ya. Imeenda ya, nikaja kuandikishwa pale darasa letu lipo hapo nyuma ambapo sasa hivi nipo hapa na jezi yangu.
Ya, kwa safari yangu Ya, Vision and Talent nalotokea Temeke.
Ambalo linaitwaje?
Ya. Hivyo darasani hapo nimesugua sana, ila kazi yangu ya kwanza kabisa katika kuifanya ambayo imeenda viral ilikuwa ni Kosa Moja. Hapo ndo niseme safari ilipoanza. Nilicheza sini moja tu.
Ambayo ni kazi ya nani? Kazi ya nani?
Hiyo kazi ilikuwa ni director Machupa pia. Ya, msimu alitupokea kama misimu miwili mitatu hivi. Aliongoza yeye.
Ambaye director Machupa ndiye mkurugenzi wa kwenye Vision na pia ni director kwenye tamthilia ya Kombolela.
Ya kabisa, pia ni babangu mlezi.
Baba mlezi.
Ya.
Aha. Connection ilikuwaje? Yaani mama alikuchukua tu ukaenda pale kwa Machupa. Yaani ilikuwaje?
Nika story. Ila ndio hivyo, kwa nilikabidhiwa hapa kwa viongozi, viongozi wakanipokea. Ya, kwa hiyo hivyo mambo yalikuwa magumu hivyo mtaani, si unajua tena maisha magumu hivyo. Bi mkubwa sasa ikafika kipindi itabidi asafiri. Itabidi asafiri. Sasa akisafiri anahofia mimi kipaji changu kitapotea, na hapo tayari nishaonyesha uwezo darasani. Kwa hapo itabidi niongee sasa na director pia kama mwalimu wangu pia. Mwalimu vipi na kuaje? Kwa hivyo director anaiana akanichukua, tunaishi kama familia pamoja na mwalimu wangu pale anaitwa Sabakari. Hivyo tunaishi kama familia, wameniweka pale kwao na mpaka sasa.
Natamani nifahamu mama aliona kitu gani mpaka kwako wewe, uliona kitu gani kwako wewe mpaka alifika hatua kusema kwamba nimeona sehemu watu wanaigiza, kwa maana ulikuwa na kitu ambacho nyumbani unaonesha wewe ni msanii ama tafsiri yake nini? Kwa nini sikupeleke labda kuna watu wanacheza mpira sehemu ambako kwambia kuna watu wanaigiza, je, mwanangu utapenda?
Kwa sababu mimi nadhani kwa sababu nilikuwa hapo zamani, kwa sababu nilikuwa napenda kuigiza pia, nilikuwa namwambia bi mkubwa kwamba mama, kiniambia chague kazi, yani moja hapo mimi kuigiza, napenda sana kuigiza. Ipo siku mimi nitafanikiwa tu kupitia kuigiza. Alikuwa ongea tu kimasala, japo alikuwa sijui yani pa kuanzia A wala B, nilikuwa sijui. Hivyo
Siku kaangukia kwenye mikono ya director Machupa.
kabisa. Kaangukia katika mikono ya director Machupa, na series yangu ya kwanza kunipeleka mjini kwa ukubwa niseme ni Kombolela.
Ule msimu wa kwanza.
Hapana, yeah, msimu wa kwanza. Achana na ile season 1, hii season 2 ndo nimeanza rasmi yani.
Season 2.
Nikafanywa connect pale na Abduli, Abduli akaona kipaji changu kupitia channel yetu ya Faf Pictures. Na tuna channel YouTube inaitwa Faf Pictures. Aliangalia akaona kazi zetu akanihitaji pia. Ya, akaniamini, namshukuru pia. Na mimi namuonyesha uwezo.
Ulienda kwa Abduli kwa maana kwenye Kombolela kwa sababu director Machupa ndiye director ambaye direct Kombolela, au kwa sababu una uwezo mwenyewe unakubali kwamba mimi nilikuwa naweza kwenda pale?
Pale huwezi kwenda kwa sababu ya mtu. Pale kinachokupeleka ni juhudi zako na talent yako, uwezo wako ndipo utakao kupeleka pale. Ya.
Unakumbuka nini siku ya kwanza ulipopelekwa pale, mzee alikukubali? Kwa Abduli?
Alinikubali. Ya, alinikubali, aliona uwezo wangu. Nimefika pale nikakabidhiwa script, nikapewa nimsome Bwana Abilai kwa mara ya kwanza.
Tabia zake.
Tabia zake. Nikaangalia mtu fulani mchakalamu, mtukutu, yani ile
Muda wote anatembea na manati.
I say
Manati ya nini?
ushari tu, yani mtu tu hivyo, yani utembea pale umepiga yani hivyo ushari tu, kwamba sio kwamba maana hivyo. Na kwa siku ya kwanza namsoma Abilai nikasema yes, hii challenge. Kwa sababu katika uhalisia wangu mwenyewe kama hivyo unavyoona, sio mtu wa mambo mengi, yani nimetulia, ni mpole. Sasa kwa mara ya kwanza nasoma ile character nikasema mtume, hii character mimi nitaivaa kweli, yani nitaiweza. Ila namshukuru Mungu. Kaanza kuifanyia mazoezi, kabla hatujaingia sasa kushoot msimu wa kwanza. Tulipewa kwanza script kabla ya kaanza kuipitia. Nikasema hapa itabidi nijifunze kitu kwanza. Itabidi sasa niangalie ile season 1 Kombolela sasa niangalie kwanza uchakaramu wa Cholo Cholo alikuwaje.
Wenzako wamefanyaje? Ili uingie kwenye mfumo wake.
Kabisa. Kwa anza pale angalia 1 2 3, Cholo alikuwa hivi, hamtukutu hivyo hivyo. Na mimi hivyo hivyo sasa ikaenda. Nakumbuka day 1 kabisa. Nakabidhiwa mavazi, nikatengenezwa mnyoo bwana yeah.
Huo mnyo ulipata mule? Hebu inama kidogo tuone mzee. Bwana, mbona hii style hii? Inamisha kidogo watu waone kama hapa nywele hamna.
Hayo yote ni mawazo ya director bwana. Abilai atakuwa na kiduku, yani mtukutu mtukutu asikae hivi. Hivyo ovyo ovyo. Yeah. Kwa mara ya kwanza day 1 kabisa nikavalishwa ile character, mavazi nini. Nikasema yes, Sasa naenda kuianza kazi. Yeah, kwa siku ya kwanza nilikuwa na hofu bro. Kuona ule umma kwa sababu yani
Wasanii wakubwa.
Kwanza kabisa nilikuwa nacheza na wasanii ambao mimi pia nilikuwa shabiki yao kwanza. Itabidi utambue mimi mwenyewe season 1.
Mechi inaanza hapo mnyonge.
Season 1 ya Kombolela. Mimi pia nilikuwa shabiki.
Anatazama.
Nilikuwa naitazama na nilikuwa naikubali kinoma noma. Kwa sasa yani ilikuwa ni kama yani unajua ile kama ndoto yani uamini kwanza ile day 1 kamera ndio yani siku ya kwanza kamera inawashwa pale. Unakaa pale yes kina Kobisi kina Mwadawa. Yani wale yani wasanii wangu wale yani mimi shabiki yao pia na ile siku sisahau kwa kweli.
Natamani nipate kitu kimoja kati ya wasanii wote ambao wapo kwenye nyumba Mzee Kikala ama wasanii wote ambao wapo kwenye Kombolela. Nani ambaye walau alikuwa ni msaada kwako wewe kwenye kukufanya Abilai kuwa hapa? Ukimtolea director Machupa ambaye ni mwalimu wako huko Vision, kuna mtu ambaye walau ulikuwa unamega vitu fulani kutoka kwake, whether kwa kupitia kukupa maelekezo fulani kwenye script ama kivyovyote vile?
Mimi nasema ni wote kwa sababu wasanii pale asilimia kubwa ni tuna ushirikiano. Ya, ukikwama unaweza kumfuata labda mama pale Mwadawa kakuelekeza Siwa au Anko Amadi pale, hata Cholo mwenyewe hivyo, ni wote tuna ushikamano. Ya, tunaishi kama familia kweli. Ya.
Ile siku ambayo unapewa kwamba wewe unakwenda kuwa Abilai, pamoja umechukua tabu lako unaanza kulisoma, ulihisi utaweza kweli?
Ah, lazima niweze.
No, of course lazima uweze, sababu ni msanii. Wewe mwenyewe ulihisi utaweza?
Kwa mara ya kwanza nilikuwa na hofu nikasema hii character kwa kweli kwangu mimi mara ya kwanza ilikuwa ni ngumu. Ila nikajipa moyo ninaweza. Kwa sababu msanii unatakiwa kubadilika badilika, hutakiwi kuwa character tu moja. Yeah, leo utaniona huku mtukutu, kesho utanikuta kule mstaarabu, kesho naonea watu, leo hivyo yani mnyonge, mpole, mkali, hivyo character zote nacheza.
Kiuhalisia mahusiano yako wewe na Cholo yapoje? Maana watu wanajaribu kutafsiri vile ambavyo mnaviigiza. Ni watu ambao hamuelewani hata nje ya kazi.
Hapana. Yule ni bro wangu bwana. Yeah, tunaelewana ile hadi tunaelewana kabisa kabisa. Yeah. Hakuna vikwazo vyote, ile ni movie tu vile kama tunakunjana makorofi makorofi tunapigana. Ni movie tu, tukitoka pale mikono kama kawaida hivyo tunaishi peace kabisa.
Mazingira fulani hivi utakulalia shuka yake kama anakuangalia hivi.
Acha kabisa, yani hivyo.
Kiujumla Abilai, tamthilia ya Kombolela imemuongezea nini kutoka kule alipotoka mpaka hapa ambapo yupo? Watu mashabiki zako wengine wangetamani wafahamu kuna chochote ambacho umegain kupitia tamthilia hii Kombolela?
Naweza kusema ndio. Pia experience, kukutana na watu mbalimbali. Ya, kukutana na watu mbalimbali, kushiriki series ile ni series kubwa. Ya. Hivyo series kubwa, kushoot series kubwa ambayo unafuatiliwa na watu wengi. Imenipa experience pia, yani jinsi vya kuwa maarufu pia sometimes changamoto ni vile kuitwa itwa hivi confidence kabisa inapotea, kuna muda unaona noma hivi kutoka. Yeah.
Kumbe shida hiyo nayo unaipataga?
Ah, kabisa. Ndio mara yangu ya kwanza mzee.
Hebu tukumbushe, share na sisi walau one day kipi ambacho kilitokea sehemu fulani ulipita hivi watu kwanza Abilai Abilai.
Hizo zipo kibao, ila yani kuna siku nilikuwa napita mtaani. Yaani wale watoto kama wametumwa, yani walijikusanya watoto kibao, sasa wakawa wanaita Abilai Abilai Abilai.
Ukasema nini?
Sasa nilikuwa naona noma, yani mpaka yani miguu inatetemeka, unajua, alafu sasa watu wakikubumia sasa Abilai yule.
Watu wazima naona kitabubuka sasa.
Abilai mambo. Oh, sijui na nini. Hivyo yani sasa hivi nimeshazoea, tutafanyaje?
Je, nini wachumba wachumba nini vitu vile pale nini?
Havikosi. Vipo. Ila sio mtu wa hivyo vitu. Ila DM zipo.
Sasa wewe unazifanyaje sasa mtoto una piskali inakuja vile?
Hapana. Wale ni mashabiki zangu, nachukua kama mashabiki zangu. Hata akileta hizo habari nazirusha tu hivyo. Ni mashabiki.
Kwenye watu 100 kwenye hamna hata mtu mmoja ambaye walau ukimwangalia unamwona huyu astahili kuwa shabiki, anastahili kuwa mtu wa ndani zaidi.
Hapana. Kwa mimi hapana.
Upande wa mahusiano upo vipi? Abilai ni ana mke, watu washabiki zako wengine huenda wakatamani wafahamu hili. Abilai ana mke, Abilai ana mchumba, adili nayo mambo, sio michongo yake. Hebu tuambie kitu.
Abilai bado mdogo, Abilai ana mke, Abilai hana mtoto. Yeah.
Ana miaka mingapi? Sijakuuliza swali.
20.
Shi.
Yeah.
Ah, shi mdogo. Mtu wa kuoa kabisa.
Bado bwana, hivyo vitu bado. Kwa sasa hivi napambania career yangu. Yeah.
Kwa ujumla nyumba ya Mzee Kikala ukijaribu kuichora kichwani kwako, unaiona ni nyumba design gani hasa?
Ya, ukitaja nyumba ya Mzee Kikala bwana, yani moja kwa moja nakupa kitu fulani yani asili ile jumba.
Jumba fulani cha kalamu yani wamejaa watu fulani hivi yani ya wewe ukiwa na roho ndogo uishi. Yeah. Kwa sababu huku kusiwa, huku mwadao, huku utakutana na choro, sijui hivyo KOBISI, vituko vya KOBISI, shida.
Ni balaa.
Yani halo, Binti Msumi.
Hivi Dimsumi kasha kuzingua nini wewe?
Hapana, hajawahi kunizingua. Bado hatujakutana katika 18 zetu. Namsubiri. Namsubiri.
Mara mwisho naona kuna mtu kama alibaki kipochi pale cha hela, ni nani yule?
Wapi?
Walikuwa mlikuwa mnapiga dako pale.
Mashavu.
Haya ni mashavu eh.
Mashavu anatafuta kitu. Mashavu yanabeba kipochi changu. Watu tunapiga da kukula, tunatoa show tupate hela zetu alibeba.
Ah.
Atajaa kwenye mfumo bado.
No, hebu subiri. Mimi sijaelewa. Kile kipochi ni cha kwenu au cha wao nyinyi mmeibia hela zao?
Ile ni pochi yetu, sisi tunakusanya hela. So tunatia mweza Mashavu atajaa kwenye mfumo ile.
Hata mbona kipochi kama cha kike kile?
Na unajua sisi hatujali yani. Sisi tunabeba ili mradi inaingia mzigo wa hela sawa. Hivyo.
Sasa wewe utata wa ile nyumba Mzee Kikala unaijua. Ulikubali vipi kwenda kupiga dako pale? Uliamini nani ambaye anataka kukupa hela kwenye ile nyumba?
Mimi nipo kazini mdole, mimi nipo kazini. Kwa hiyo hivyo napita sehemu yoyote ukiweza kunichangia nichangie. Sasa wale wameweza kuleta utata pale ndo bali nikapanic yani. Wale watajaa kwenye mfumo tunamsubiri na mwadaa.
Sasa uliamini nani ambaye anataka kutoa hela pale baada ya kupiga dako?
Wale.
Nani ambaye angeweza kutoa hela yake pale?
Si ndio hivyo tu yani bwana, ili mradi tu kwenda kuyatafuta na sisi tumeabananga pale. Hivyo.
Nani ambaye umpendi kwenye ile familia? Yaani ambaye kichefuchefu kuliko wote kwa kweli kunogea hata kidogo yani.
Kichefuchefu. Bwana katika Kombolela mule katika ule mchezo ABILAHI bwana apatana na Mwadawa. Yaani kila muda alikutana picha hivi. Mwadawa Siwa. Kwa sababu hata tangu siku ya kwanza kabisa ABILAHI kutana na Siwa alianza na ugomvi kama unakumbuka.
Waje nikumbushe hiyo.
ABILAHI alikuwa ameenda nyuma ya ukuta kichoroni, alienda kukojoa. Sasa akakutana na Siwa. Wacha zaanze kuchapwa pale. Ile sini kubwa bwana, ile sini moja yani sini moja ni si sawa yani. Ni ngumu.
Inaweza kuwa ndo sini yako bora kuliko zote ambayo mwenyewe ukikaa unaikumbuka muda wote.
Ni moja wapo. Kwa sababu zipo sini nyingi tu.
Nipende.
Zingine bado hazijaanza kurushwa, zipo.
Kwa hizi ambazo sisi tushaziona, ipi ambayo ukitafakari unasema da, ile sini naipenda sana na enjoy sana kuiona?
Kuna hiyo ya Siwa ambayo tulipigana pale, na pia kuna moja niligombana na Nkobaishi. Nilimwaga chakula, nilikuwa na mama mkubwa China.
Na nakubeba pale.
Nikamwaga chakula, kanitandika bani bwana, likamkosa jiwe lile. Nilimkosa jiwe likagonga kwenye kioo.
Ile baishi naye shida gani yule?
Yeah.
Ile bange au nini? Mtu mzima fulani kama eleweki hivi.
Bangi yule. Yule naye ashindana na watoto rafiki yangu. Ajili yule naye. Ni bangi la mpeleka puta hivyo.
Na sini gani ambayo ilikuumiza au ilikuwa ni ngumu sana kwako kuact?
Sina ya kwanza ilikuwa ngumu kabisa. Ndio hiyo siku ya day 1 ambayo unakutana na Siwa. Tunacheza huo ugomvi. Unajua sasa hivyo vitu mimi bwana katika maisha ya kweli, hivyo vitu ugomvi ugomvi hapana sina. Sasa nikienda kukutana na ile kashikashi ile. Siku ya kwanza mbona niliumwa. Nimerudi hapa kunywa dawa kwanza. Mwili umestuliwa kwanza.
Ya maana madawa mkorofi kiasi hiko.
So
Yale yani sio mlikuwa mnayafanya kweli yale?
unajua kuna vitu sasa kama kubeba bebwa hivi urusho rusho, unajua lazima unaniliwe ni ugangamale, usiwe mlegevu.
Na sio na mwili. Sio na mwili.
Yeah. Acha tu ndio tunashauriwa wasanii tufanye mazoezi.
Aha.
Pumzi mzee.
Na kweli babi la mazoezi bado toboi.
Ya utoboi.
Tumzungumzie babako KOBISI Kikala, Jobless wa taifa. Hivi ni baba design gani kwako yule?
Kwangu mimi baba yule mzee naendana.
Tabia zenu zinaendana?
Tunaendana. Ya, tumekutana pipa na mfuniko pale mambo sawa daktari. Nikimshauri anasikiza, twende kwenye korokoro, twende huko twende.
Mwisho wa siku kwenye zile zote ambazo umeigiza na babako, ipi ambayo umeielewa zaidi unaipenda?
Bado hajaruka. Hiyo naisubiri mwenyewe niione. Kuna moja hiyo kila nikifikiria hivi kiruka. Tutakuja tukiiona.
Kwa hizi ambazo tumeziona?
Kwa hizi ambazo tumezoea labda ile kwenye tumeenda kwenye korokoro hivyo.
Lakini mathalan ingekuwa ni babako mzazi yule, hivi ingekuwaje?
Siwezi kuwa baba mzazi kama ule bwana. Zile sifa zimfai mtu wewe.
Yaani manangu kwamba wewe ndio ungekuwa ni cholo sasa. Babake si ndio yule, ndio ungekuwa wewe, ingekuwaje?
Mizinguo ndo maana hapatani.
Aha.
Mizinguo ndo maana hapatani. Kila siku ugomvi. Sasa mimi mwenyewe mizinguo ndo maana tunaendana sawa sasa. Akili zetu zinaendana hivyo. Kabisa ya bila hiyo.
Mathalan ingekuwa mama yako namzungumzia Shida Masamba, angekutaka ushauri, bwana ABILAHI mwanangu mkubwa, nataka niolewe. Kuna mwanaume ambaye ni yule pale, Ambaye ni KOBISI KIKALA. Wewe ungeweza kumshauri mama olewa naye huyu baba?
Kwa mimi singekuwa na unachekesha.
Mama akakutaka ushauri bwana, na penzi jipya, jobless yule pale, ungemwambia mama yule baba safi tu olewa naye.
Kwa haraka asingemkubali, kwa haraka haraka asingemkubali. Ni hivyo tu, mambo yamekuja hivyo kati, hivyo amekutana wenyewe kaozeshwa huko, mimi sina habari hivyo, na mimi twende kazi.
Usingemkubali.
Asingemkubali wewe.
KOBISI usingemkubali kwa babako.
Asingemkubali. Si vile tu kashaozeshwa mzee Kikala itakuwaje? Hivyo.
Na shida gani? Na shida gani?
Yule mzee naye bwana yupo serious yule. Mambo yake tu Ndio maana elewi na mtoto wake. Dola wenzake hawamuelewi.
Kwani wewe unavyoona mama yako Shida Masamba ama KOBISI KIKALA, yupi ambaye ana shida? Maana sio tu unaona ya wenzako, wakati wa mwenyewe kwako kuna bomu ndani, mcheza chura ile inafahamika hivyo.
Wote wana shida. Wote wana shida kama Shida alivyokuwa jina lake Shida Masamba, naye shida tu. Kwa hiyo amekutana na pia naye pipa na mfuniko. Hata miili wameendana wote. Ndege wafanana nao ruka pamoja.
Nao neno ile.
Bwana.
Bana, natamani uzungumze kitu na mashabiki zako, watu ambao wanapenda kazi za ABILAHI. Nimeona hapa mazoezini hapa, tuelezee kidogo nini? Kaambia nini?
Hili ni darasa. Ni darasa ambalo lipotandika hapa. Inaitwa Vision and Talent. Ndipo hapa tunajipika ili watoke kina ABILAHI wengi. Tunajifua hapa na ndio maana tunawasilisha kazi nzuri mbele ya kamera.
Kuna wasanii wote ambao wapo juu kwa wametokea hapa mbali na ABILAHI ambao tunamfahamu.
Wapo.
Kama nani?
Kulikuwa tuna brother Chuma alikuwepo ambaye alicheza kama nani, alikuwa anajiita Hayawi katika Kombolela season 1. Hayawi.
Mwazagenge yule.
Kuna Hayawi, wapo wengine wapo hapa sasa, wapo katika naniliu kaza dunia, kina Manyanya ametoka hapa.
Manyanya kutoka hapa.
Manyanya, Violet, hivyo na watu kadhaa kadhaa wenye na majina yao hivyo, na hivi sasa tena ametoka ABILAHI hivyo na atatoka tena mtu mwingine ataenda hivyo. Hili darasa lipo katika kuwasaidia wanafunzi watoke waonyeshe vipaji vyao.
Huwa mnafanyaje mathalani mtu anataka aingie kwenye Vision hapa, kuna utaratibu wote ambao wewe unafahamu mbali na uongozi?
Utaratibu upo, lazima uchukue fomu, unachukua fomu unajiandikisha hapo, na mambo mengine ukutana na uongozi utakupa sheria zao 1 2 3 uzifuate.
Sawa, zungumza basi na watu ambao wanapenda kile ambacho ABILAHI anakifanya, watu ambao wanapenda tamthilia ya Kombolela na wale wote ambao walishawahi kukuona huko kwenye kazi zingine.
Mimi cha kuambia bwana, msiache kufuatilia Kombolela. Tunawapenda, nawapenda shabiki zangu, msiache kunifuatilia. Pia tuna channel yetu ya Faf Pictures ipo YouTube, ukitaka kumjua zaidi ya ABILAHI alipotoka, kuona kipaji chake mbali na ABILAHI, kuangalia karakta zingine ambazo anaweza kuzimudu, fuatilia Faf Pictures YouTube pale. Utaniona mzee. Sio tukutu tu. Sio tukutu tu, pia bidi mstaarabu jamani.
Bana anasema sio tukutu tu, pia yeye ni mstaarabu, mmoja kati ya wasanii ambao wanapatikana kuna tamthilia ya Kombolela kwa sisi ambao tumeanza kutazama Kombolela, lakini kuna kazi zingine huko nyuma alishawahi kushiriki kama vile ambavyo mwenyewe amezungumza. Mengi tumeongea, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na kazi na maisha kwa uchache. Nenda kwenye comment section tuambie kile ambacho ABILAHI amekizungumza. Unahisi kina uzuri, kina ubaya kiasi gani? Msafara mamba na kenge wakosi. Kama kuna namna yote ambayo ABILAHI alishawahi kukukwaza kwenye kazi ya Kombolela ama kwenye kazi yoyote, hebu nenda kwenye comment mwambie bwana, kitu fulani ulivyofanya mimi ulinikwaza. Kama nilikufurahisha mwambie pia ulinifurahisha. Atatafuta muda wake kupitia YouTube zetu hizi ya Hatua TV, the same to sambamba na Nyundo TV, atakuja kusoma hizo comment. Kama kuna namna yoyote ambayo anaweza kubadilika kupitia comment yako, atakuwa umefanya jambo la mbolea zaidi. Mwisho kabisa nikwambie, kama ndo mara yako ya kwanza kutazama hii video kwenye hii YouTube channel ya Nyundo TV sambamba na Hatua TV, usisahau kusubscribe. Thanks for watching. Bye.